Kwingineko, mtazamaji, waziri wa elimu Ezekiel Machogu na mwenzake wa mazingira Soipan Tuya wametoa taarifa kuhusu majukumu ya wanafunzi, shule, walimu na wakuu wa shule kwenye mpango mzima wa upanzi wa miti ipitayo bilioni 15 inayokusudiwa kupandwa kote nchini.
Mpango wa upanzi wa miti kwa mujibu wa sera iliyotangazwa na Rais William Ruto unazidi kushika mizizi huku shule na taasisi zote za masomo kuanzia chekechea hadi vyuo vikuu zikitegemewa na serikali pakubwa katika kufanikisha mpango huo.
The 15 billion National Tree Growing Program is a flagship program, government climate action initiative anchored by the 10-year National Landscape Ecosystem Restoration Strategy.
We have set targets for each and every ministry, department and agency of government on how much of the 15 billion trees each MDA will take up. And I must say that the Ministry of Education is one of the frontline institutions of government because of the network, because of the numbers that we've been given in terms of the learners and even the trainers across the country.
We have a structure from the national level up to the ward level. And it is that particular structure that we are going to take advantage of to make sure that what we have set as a country, the targets we have set, the 15 billion trees in a 10-year period are achieved.
Tangazo na mwelekeo uliochukuliwa na serikali kuhusu wajibu wa taasisi za masomo umewadia miezi kadhaa baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza kwamba upanzi wa miti utakuwa baadhi ya vigezo vitakavyotumika na Wizara ya Elimu kuwapandisha vyeo wakuu wa shule na walimu kwa jumla.
In education, there are several ways that we are supporting our schools, right from primary and secondary. One is that our main partners in education is national government CDF. And as confirmed, from this particular year, CDF is now getting 5% on matters environment.
Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, kila mwanafunzi wa shule ya msingi kote nchini anastahili kupanda miti minne kila mwaka. Kadhalika, wanafunzi wapatao milioni 3,956,000 katika shule za sekondari za umma wanatazamiwa kupanda angalau miti milioni 15 kila mwaka, huku walimu wanagenzi walio kwenye vyuo vya ualimu vya umma wakitakiwa kupanda miti 10 kila mwanafunzi kila mwaka. Aidha, inatazamiwa kuwa wafanyakazi wote wa shule wakiwemo walimu watapanda miti 30 kila mmoja kila mwaka. Shadrack Miti, KTN News.
Wadau katika sekta ya bodaboda kwa